Mtazamaji wa TUSTV, nipo na kiongozi diwani wa kata ya Chang'ombe, Mheshimiwa Kelvin, ndio mwenye mashindano haya. Kuna machache ataelezea kuhusiana na mwendelezo ama mwenendo wa mashindano.
Asante sana kama alivyonitambulisha ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Kelvin Abdi Muhidze. Nakiri kusema kwamba kweli mashindano haya yapo chini yangu kama diwani na yanabeba jina la Diwani Cup 2025. Tunafanya hivi kumsapoti mama yetu Mama Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Yeye amekuwa ni kinara pamoja na wanamke wake, lakini amekuwa ni kinara katika michezo. Tunaona hata kwenye ligi kuu huko anakuwa akisema goli la mama, anayeshinda anapewa zawadi ya milioni 5 kwa kila timu ambayo itafanikiwa kuondoka na goli. Haijalishi mmefungana sare sare, umemzidi mwenzio, lakini kila upande unaambulia kile ulichostahili, mradi tu wewe uchukue mpira utie nyavuni. Sawa. Sasa katika hayo na mimi nikawiwa kama kijana tena mtoto wa kiume, nikasema hapana, vijana wenzangu wanakaa tu mitaani huko, vipaji vipo, kwa nini sitengeneze forum ya kuwaita pamoja wao kama vijana na kuwachukua sehemu moja? Nikaanzisha kitu kinachoitwa Diwani Cup, waje wacheze hapa, waonekane vipaji vyao, wawaonyeshe baadhi ya wadau, sababu kama tunavyojua sasa hivi mpira ni ajira, mpira ni fursa. Kwa hiyo wapo hapa, michezo hii imeanza tangia tarehe 10 na tarehe 6 mwezi wa huu wa tatu, lakini tunaendelea. Nachosema tunaendelea, tunaenda vizuri, hakujatokea changamoto yoyote, labda ya magomvi ya nini. Watu wanaonyesha kufurahia jambo, wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, na hata ukiangalia saizi uwanja huko unaona unalizisha, watu wamejaa, wanafurahia michezo. Nashukuru Mungu, tulikuwa na timu 12, tumeshamalizana na hatua ya mzunguko. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya mtoano, tumefikia hatua ya robo hii, ziko timu 8, tunatafuta wale wazuri watakao kwenda hatua ya nusu fainali. Leo mchuano wa leo yuko Tanzanite na Chang'ombe Youth. Naona ndugu zetu wa Tanzanite wametangulia kwa goli moja, lakini muda si mrefu hapa ndugu zetu wa Chang'ombe Youth wametangulia kwa goli moja, lakini muda si mrefu Tanzanite nao wamerudisha. Kwa sasa hivi wako 1-1. Naamini michezo itaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakaribisha watu mbalimbali, wadau, vijana waje waangalie hapa. Kuna watu vijana na vipaji hapa, waje waangalie waone ni nani wanaweza kumchukua wakafanya naye nini. Na vile vile michezo yetu izidi kusonga mbele, na Mama Samia naye aone kweli nimewekeza kwenye mpira na mpira unakwenda mbali. Asante.
Asante.
Wamalizie moja mwanangu.
Ondoka na mpira.